Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema wapi? Idha arada Allahu biabdihi khaira, Allah anapotaka khairi iende kwa mtu, ajjala lahu uqubatahu fi dunya, huwa anamuharakishia adhabu zake hapa hapa duniani. Sasa hii ina shida. Kuna bwana mmoja alisema, ya Rabbi, naomba mimi niadhibu adhabu zangu hapa duniani, ili akhera nikifika niwe sina deni. Mtume alimkataza, sasa wewe mlango wa toba huko wazi. Unaelewa? Unaona, kwa hiyo Waislamu wana kheri kwamba ukianza kuadhibiwa duniani ni kheri, akhera utakuwa una deni. Lakini chukulia adhabu ndogo ya akhera ni kubwa sana kwa duniani.
Sawa.
Sasa inawezekana adhabu moja tu ndogo ya akhera ikagharimu maisha yako yote ya duniani, ukaishi kwa mateso. Ndogo tu. Na mtu anasema wewe usiombi namna hiyo, mlango wa toba uko wazi. Kwa ni kweli unaweza kufanya kosa, lakini Allah anaweza akakusamehe.
Sasa.
Kwa huna sababu ya kuweka yote hayo wewe bwana mimi ni vizuri kwamba Mungu kama atapenda kuadhibu hapa duniani, yeye mwenyewe ajue.
Sasa.
Lakini pia mlango wa toba upo, istighfari upo, al-afwa zipo. Kwa hiyo wa idha arada Allahu bi'abdihi sharra, Allah akitaka shari iende kwa mtu, amsaka anhu bidhambihi, huwa anazizuia zile dhambi zake, hata yuwafa bihi yauma alqiyama, mpaka atakuja kumlipa siku ya Kiyama.
Naam.
Sasa hiyo ni shida hiyo. Huwa nawaambia jamaa, kuna watu Mungu hapendi sauti zao na kuna watu Mungu anapenda sauti zao. Watu ambao Mungu anapenda sana sauti zao wanaishi maisha ya shida, wanateseka sana,
Sasa.
ilimradi kila siku ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Maana mtoto anaumwa, hela ya kidonge huna, unaanzia ya Rabbi, ya Rabbi, ya Mola wangu, ya Rabbi, ya Rabbi, ndio baadaye unapata kidonge. Mara kuna upande fulani mambo yamekataa, ya Rabbi, ya Rabbi, yani wewe kila kitu ya Rabbi, kila kitu ya Rabbi. Kwa nini? Mungu anapenda kusikia sauti yako. Kwa hiyo wale wengi ambao Mungu anapenda kusikia sauti zao, wengi wanakuwa maskini. Lakini hawa ambao Mungu hataki kusikia sauti zao, akiomba anapewa hapo hapo. Akiomba yani haraka sana, anasema leo tayari anapewa. Sasa ni lazima tujue, mimi je, mimi sauti yangu Mungu anaipenda haipendi? Ili sasa usije kuona kama dunia imekuonea. Umeona?
Sawa sawa.
Sema hapana. Yaani hii dua hii nilimfanyia bwana fulani, mambo yakaenda vizuri. Sasa mjifanyie mwenyewe, haijibu. Mungu anataka sauti yako aisikie kila siku unasema. Unaelewa vizuri?
Sawa sawa.
Sasa ukiona namna hiyo wala usihangaike. Ndio, kumbe Mungu anapenda sauti yangu. Basi muombe kila siku. Ya Rabbi, leo sina kitu leo. Unapiga, unapata kidogo unakula, kinaisha. Kisha tena ya Rabbi, wewe na wewe usiache. Mungu anapenda akusikie unalalamika, na yeye ndo anaona raha.
Sawa sawa.
Lakini hao wengine hawa hataki kusikia sauti zao kabisa. Akianza ya Rabbi, hii inakuwaje tena? Hapo hapo anafumuliwa mtu kutoka Ulaya, analetwa bana.
Hiyo.
Bana, vipi hali yako? Uko wapi? Uko wapi? Sasa basi pana mzigo utaingia. Mungu hataki kusikia sauti yake.
Sawa sawa.
Yeah. Asema Mtume, idha arada Allahu bi'abdihi khaira fataha lahu qufla qalbihi. Mungu akikutakia kheri, anachoanzia anafungua kufuli iliyofungwa kwenye moyo wako. Maana kufuli bana huwa haikai kwenye mlango tu kama haijafungwa. Mara nyingi sana kufuli kuta kwenye mlango tayari ishafungwa.
Ndio.
Mara nyingi sana inakaa pembeni.
Sawa sawa.
Ikining'inia tu tayari. Kwa hiyo Mungu akitokea akutokea kheri, kufuli iliyoning'inia iliyofungwa kwenye moyo wako huwa anaifungua.
Imefungwa.
Sawa. Wajaala fihi yaqina, akishaifungua cha kwanza anaweka yaqini wasidqi, na usadikifu.
Umeona? Yaqini ni unaamini kimoyomoyo. Nikwambia siku ile kwamba yaqini, wewe ni imamu msikitini, waumini wanachanga, wala hawajawahi kukuuliza hata siku moja kwamba ni shilingi ngapi ziko, unafanya mwenyewe, unatumia mwenyewe, kila kitu wanaona tu vitu vimefanyika msikitini, hawajadili.
Sasa
Lakini yaqini wanachokitoa wanataka wathibitishe na mahesabu yao. Sasa ikiwa watu wamekupa pesa zao, wanakuamini kila kitu unachofanya, ina maana hapo wana yaqini na wewe. Ukiona wanataka mahesabu, hapo yaqini imepungua, ina maana imekuja nini?
imani.
Nani? Imekuja imani. Wanataka tasdiki. Maana kusadiki ni kuona. Abubakar ni Siddiq kwa sababu alipoona akakubali. Kusadiki maana ni kule kuona, umeona vimetimia, vimetimia. Haba sheba tunashukuru. Unaona wanakucheka, sheba tunashukuru naye. Wakuta vimepungua wanakubadilikia. Kwa hapa pana yaqini wa tasdiq. Yaqini wanakuamini hata kama hawakuona. Kusadiki ni kile ulichokiona, basi sawa sawa.
Sasa
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anachofanya kwako, jaala fihi yaqinan
wasadiqa.
wa sidqa. Mungu ataweka yaqina nini na sidqi. Maana utamwamini Mwenyezi Mungu bila kusubiri hoja. Sidqa, utasadiki kile ulichokiona.
Sasa
Wajaala qalbahu wa'iya, ataufanya moyo wake utakuwa moyo unayoelewa. Lima salaka fihi, kwa kila kinachopita ndani ya moyo atakuwa anakielewa. Hatakuwa na qalban ghafil, moyo ulioghafilika. Yatakuwa na qalb, kwa sababu kuna mioyo miwili, kuna mioyo miwili, kuna qalban wa'iya wa qalban ghafil. Qalban wa'iya ni moyo unaelewa, ghafil huo moyo hauelewi. Naelewa? Unamkataza kitu mara 100 haelewi, na mle mle, huo ni qalban ghafila. Na huyo anamna hata dua yake ikiomba haijibiwi. Sawa? Inna Allaha la yastajibu dua min qalbin ghafilillahi.
sasa
Mungu hajibu dua ya kwenye moyo ulioghafilika tena mpuuzi, hajibu. Waja'ala qalbahu salima, anafanya moyo wake unakuwa salama. Sawa? Ala inna fi jasadi mudgha idha salaha salaha jasadi kulli wa idha fasada fasada jasadi kulli ala huwa qalbi. Kwenye mwili kuna nyama, ikirekebika mwili wote unakuwa salama, ukiharibika mwili wote unakuwa na shida. Sasa ukiona mtu anakuwa qalban salima, moyo uliosalimika, maana uko eneo zuri, maana na mwili wako pia nini, uko salama.
sasa
Huyo moyo ukiharibika na mwili pia unafanya nini? Naona leo dunia ina magonjwa mengi yanayoua watu, ina yale magonjwa yasiyoambukiza mengi yanahusisha na mambo ya mifumo ya moyo, pressure, moyo wenyewe kutanuka, kufanya nini, pressure ya damu, pressure ya ini, pressure, vitu chungu mzima,
sasa
yote inahusika na nini? Na mambo ya moyo. Lakini ukijaliwa kheri, Mungu anafanya moyo wako unakuwa salama. Walisanahu sadiqa, ulimi wako unakuwa ni mkweli. Sawa.
sasa
Wa khaliqatuhu mustaqima, khulka yake inakuwa imenyooka, ana khulka ya janja.
sasa
Waja'ala udhunahu samia, anafanya sikio lake likipewa mawaidha linasikia.
sasa
Sawa.
wa innahu.
Wa ainahu basira, na macho yake yanaona, yakionyesha vitu kwamba bana hichi kitu ni haramu, inajua ni haramu, halali halali. Umeona?
Sasa
Haya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema idha arada Allahu bi'abdi, idha arada Allahu infadha qada'ihi, Allah anapotaka kupitisha hukumu yake kwenye jambo, sawa, wa qadarihi, na makadirio yake kwenye kitu chochote kile, salaba dhawil uquli uqulahum, huwapokonya wale wote wenye akili, anawapokonya akili zao wote wenye akili, akili wanapokonywa. Ulikuwa na akili unafikiri, lakini Allah akitaka kupitisha jambo nyote mnasahau. Hata yanfudha fihim qada'u, mpaka apitishe hukumu yake kwenye jambo fulani.
Qadari, na makadirio yake mpaka yapite. Fa idha qada amrahu, akimaliza jambo lake, sawa, radda uqulahum, huwa anawarudishia akili zao. Waqaati nadama, na hapo ndo majuto yanatokea. Dawa ulikuwa nayo ndani ukasaulika, unampeleka mtu hospitali, usione unampeleka ile dawa hawana, unampeleka hospitali ya pili kafa, ukirudi nyumbani dawa naikuta yake si hapa. Mungu asema huyu lazima afe leo. Kwa hiyo dawa Mungu akaificha. Hakuna kinachotokea eti kimejileta chenyewe, hakuna. Amini usiamini, hakuna kinacho eti kimejileta, hakuna chochote unachokiona kimeletwa. Ma asabaka
Ni musibati.
fa min Allah. Ukiona msiba tu kaleta Mungu, ukiona neema kaleta Mungu. Chochote unachokiona kimeletwa. Sisi tunahangaika na roho kwa sababu gani? Tumefunikwa, roho zinahangaika. Na Mungu katika mambo ya hatari ambayo Mungu alitufanyia ni kuruhusu alwaswasi alkhannas, mtia wasiwasi asionekana. Ndo hatari kubwa sana. Yaani watu wanapanga mipango, we huone, wakishtua unahangaika, kumbe unavyohangaika wao wanajua kabisa huyu ataingia hapa hapa hapa, huoni. Kwa hiyo wanakutia wasiwasi, anakuwa wewe huone. Hawa ni alkhannas. Mtu kalala ndani, kafunga nyumba kila kitu, nje kuna mbwa, bado anaogopa. Akisikia pale kuna nini? Usimweke na mbwa na mlinzi nje. Nini alkhannas? Umeona?
Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo Mungu anapata kutisha mambo yake bwana. Kwanza mnanyang'anywa akili nyie wote. Wewe jifikirie, madaktari wanafanya upasuaji. Mle ndani kwenye kile chumba pana kila mtu, na kabla ya kuanza wanahesabu vitu vyao vyote vimekamilika. Kila wanachofanya pale baadaye wakione kabla hawajamfunga mgonjwa. Kama ni pamba waione. Tumekata pamba ngapi? Tumekata pamba 10, wazione 10. Tumekata mikasi kadhaa, waione. Kila kitu wakione. Kwa hiyo wafanya mambo yao yote pale. Mwisho kabla hawajafunga wanaanza kuhesabu kila mtu kila kitu chake aone. Kipo kipo. Tunafunga tunafunga, wanafunga. Unasikia daktari alisahau mkasi tumboni. Inakuwaje? Si tulihesabu? Hukumu imeshapitishwa. Umeelewa?
Sawa sawa.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqiba. Unapotaka kufanya jambo lolote lile, kwanza chunguza mwisho. Jambo hili ninalianza hapa, mwisho wake patakuwaje? Maana yake Muislamu hataki kukurupuka. At-ta'anni min Allah. Kuwa makini, umakini unatokana nani? Na Allah. Sio at-ta'anni min Allah eti upole, hakuna kitu cha namna. At-ta'anni min Allah, umakini unatokana nani? Na Allah. Wal ajlatu min ash-shaytan, na kukurupuka kunaitwa nani? Na shetani. Sawa? Sasa wewe Muislamu unapata kufanya jambo lolote, kwanza kaa chini, angalia ili mwisho wake kuna kuwaje. Unataka kwenda kuoa, hivi huyu mke nitamaliza naye maisha? Lazima ujiridhishe, au huyo hana wasiwasi. Unaelewa? Ni watu ambao hata unapotaka kuoa, fadhfar bidhati dini tarabbat yadak, chagua mwanamke mwenye dini wakati unapo, kwa sababu kuchumbia ni unaporomoka. Sawa? Kuna mawili, panaweza kutokea rahima anf au tarabbat yadaka. Unaweza ukapiga kichwa chini au ukawahi kuweka mikono chini ukasalimika.
Sawa sawa.
Kwa unapochumbia kuna mambo haya mawili, kuna rahima anf au kuna tarabbat yadaka.
Mawili.
Unaweza kaangukia sura au unaweza ukawahi mikono ikaweka chini. Sawa? Sasa huyu mwanamke anakwenda kumchumbia, chunguza hivi huyu tunafika naye wapi? Kwa mazingira yangu. Ukiamini kwamba huyu ninaweza kumaliza naye maisha vizuri, bila shida, muoe. Ukiona mbele tutafeli, acha, hata kama umempenda, kwa sababu huwezi kupenda kitakachokuja kukuua. Nani anapenda kunywa sumu? Tunaweka dawa kwa sababu hakuna mtu ambaye asijua dawa kwa sumu. Maziwa, mpe nini? Wanajua, kwa sababu ndio adui mkubwa.
Sasa huwezi kwenda kuoa mwanamke unajua sasa huyu mwanamke hatufiki naye mbali. Unaolewa na mwanaume, huyu mwanaume hatuwezi kufika naye mbali. Unaolewa na kwa nini? Si ukae. Unapotaka kufanya chochote, hata undoa, angalia mwisho kuna nini. Unataka kufungua duka, hii duka itakaa miaka mingapi? Lazima ujue itakaa miaka mingapi. Ah, ndio itakuwa biashara yangu ya kudumu. Fanya. Nenda kwenye miko. Kwa sababu kanuni ile ya mwanzo imesema lazima miko ndio itakufanya udumu kwenye kitu chochote kile. Usipodumu kwenye miko, basi ile takwa Allah, fuata misingi ya Mungu. Usipofuata ile misingi inakufa Mungu, na kitakufa Mungu atakisherehekea kife. Kwa nini? Kwa sababu haujafuata misingi. Kwa unapotaka kufanya jambo, chunguza mwisho wake linaishia wapi. Fa in kana khaira famdi, kama unaona kabisa litaishia pazuri, endelea nalo. Wa in kana sharra fantahi, kama litaishia pabaya, achana nalo. Hata kitu umekipenda namna gani, ukishahisi kwamba hakina matokeo mazuri, achana nacho. Utakiacha kuroho inauma, lakini achana nacho hivyo. Idha aradta amran fa alayka bituaddi, unapotaka kutekeleza jambo, kwanza anzana na maandalizi. Usikurupuke, fanya maandalizi. Hata yuriyaka Allahu minhu makhraja, mpaka Mungu kwenye maandalizi Mungu akuonyesha kwamba neno hili makhraja, utatoboa. Kharaja silitoka, makhraja ni kutoboa. Mpaka Mungu akuonyesha kwamba wewe kweli hapa unatoboa. Na lugha imekuja hivyo, makhraja maana unatoboa, maana utatokea upande wa pili, ndio umetoboa. Hata yuriyaka Allahu minhu makhraja. Kwa hiyo unachoona nataka kufanya kitu kazi fulani hivi itakuwaje? Fanya tathmini yake. Nataka kufungua duka, okay sawa. Nafungulia wapi? Lazima uangalie eneo unafungulia wapi. Nafungulia sehemu fulani. Hilo eneo unapofungua ile duka kuna watu wangapi? Mahitaji yao zaidi ni nini? Mara vizuri. Kwa lazima ujue kuna watu wangapi, mahitaji yao ni nini. Kwa hiyo idadi ya wale wakazi wa ile eneo na uwezo wao wa kipato ndio itakwambia duka lako litakwenda juu. Eneo la kijijini unaenda kufungua mall, sawa, yale maduka makubwa, yani duka la mita 30 mita 50 kijijini, atanunua nani? Haiwezekani. Aidha ni kijijini, lakini pana barabara kubwa inapita, maana tayari sio kijiji, tayari huo ni mji, kwa sababu si watu wanapita. Kwa lazima ufanye chochote unachotaka kufanya, ufanye mpaka hakikisha unafanya tathmini mpaka Mungu akuonyeshe kama unatoboa, unatoboa. Ukifanya hii hautamlaumu Mungu kwenye biashara yako au kwenye kazi yako. Ni kwa nini tunajenga majumba alafu yanakaa miaka 10 hayajamalizika? Kwa sababu kipato tulicho nacho na ramani tulionayo, tunaenda kuchoresha na ramani kubwa wakati kipato chetu chini ni kidogo. Kumbe tungejenga nyumba kulingana na uwezo wetu. Ndio maana unaona maeneo mengi unatembea unakuta pana mapagara. Nyumba haziishi. Kwa nini? Mwenye nyumba hakuwa na maandalizi mpaka Mungu amuonyeshe. Ana shilingi milioni 2 hata kujenga bungalow, matokeo inaishia kwenye msingi. Na kumbe ndio ilikuwa pigo lake la mwisho. Akaishia pale. Kwa hiyo haitaki Muislamu afanye namna hiyo. Unapotaka kujenga nyumba, angalia pesa ulionayo. Kama ni vyumba viwili, jenga vyumba viwili. Maliza, ingia ndani uishi, basi ndio makadirio yako. Usitafute ramani ya nyumba ya ghorofa. Hapana, itaishia katikati. Siku Allah akikujalia utajenga hiyo ghorofa, lakini hesabu ya pesa ulionayo mkononi ndio kadiria unajenga nyumba ya kiasi gani. Una shilingi kadhaa, unaenda kuchukua frame ya mita ngapi? Una milioni 2 unachukua frame ya mita 5. Sitaonekana kama mlena umeweka uchafu. Una milioni 2, fungua kigoli futi 4. Yaani ukikaa pale bidhaa zimejaa. Ahla wasala. Lakini unaenda kufungua duka kubwa, utaonekana unafanya mchezo. Kwa hiyo utakuwa kufanya maandalizi. Mtu anasema unataka kufanya chochote kile, kwanza anza maandalizi. Na maandalizi mpaka Mungu akuonyeshe kwamba hapa unatoboa. Dhahir.
Naam, naam.
Anasema Mtume, idha aradta an tadhkura uyuba ghairika Unapotaka kutaja aibu za mwingine, fadhkur uyuba nafsika, anza basi kwanza anza kutaja za kwako. Unaona, fadhkur, basi kwanza uanze kutaja za kwako. Jamani, mimi ni mwizi, taja aibu zako zote ziweke wazi. Hapo utaruhusiwa kutaja aibu za, lakini sisi wengi tunapenda tutaje za wengine, za kwetu tufanye nini? Tufiche. Sasa Mtume anasema ukitaka za wengine basi sio shida, anzia kwenye za kwako. Kama utaweza kuweka aibu zako nje, haya basi na za wengine, lakini ni ngumu. Tena kwa uzani ule ambao utakachoweza kuweka za aibu za wengine, uzani unaweka na aibu zako. Kama unapenda kutoa ya watu ya chumbani, na wewe kwako ya chumbani wewe yatoa vile vile, kwa kiasi ambacho unaona kwamba uzito wa aibu ya mtu mwingine, basi na upande wako utoe ya uzito ule ule. Ukiweza hivyo, ahla wa sahla. Na Mtume akasema katika hadithi nyingine, idha lam tastah fasna ma shi'ta, kama huna haya fanya unachoweza. Kama huna haya fanya unachoweza kufanya. Na ni kutokuwa na haya ni ishara kutokuwa na akili. Sasa haya ndio inakupa kipimo. Haya inasema kwenye ahsan taqwim, na kila mwanadamu ameumbwa na ahsan taqwim. Una viwango vya mifumo ya maana maisha ya mtu ni namba. Maisha yote ni namba. Unafanya kwa kiasi gani? Tuna kiasi cha juu cha kufanya na tuna kiasi cha chini cha kufanya. Ndio maisha ya mwanadamu yote ni ahsan taqwim, ni namba nzuri, isizidi wala isipungue. Tayeb. Kwa unapotaka kutoa basi unatoaje? Uwe na kiwango. Anasema Mtume, idha aradta an yuhibbaka Allah fabghat dunia, ukitaka Mungu akupende basi vichukie vya dunia. Sasa Mungu akupende, vichukie vya dunia. Wa idha aradta an yuhibbaka an-nas fama kana indaka min fudhuliha fanbidh ilaihim, na ukitaka watu wakupende basi kile ulichonacho mkononi wagawie wao, wewe ukose. Waza kufurahia watu wote. Mnafanya kazi moja sehemu moja, ukipata mshahara wako gawa pale pale wote. Utaona kila siku, kila mwisho wa mwezi watu wanakuzunguka. Na hata tukiwa na watu wafukuzwa kazi, wewe hutafukuzwa kazi. Kwani si mshahara wote unagawa? Unaona? Hautafukuzwa kazi. Sawa, huyu bana huyu hata huyo ana roho hata msimfukuze. Kwa nini? Hana akili. Sababu tena anagawa. Mwache awe kazini. Unaona? Watu watakupenda kwa sababu sio wananufaika na wewe.
Sawa sawa.
Maana na wewe katika maisha yako ya kawaida, sasa hali ya halisi. Eneo ambalo hupati faida nalo, usikai. Huna faida na mtu, usikai naye. Tuko vizuri?
Sawa sawa.
Ndio anachosema Mtume. Sio dunia. Usikae na mtu asiye na faida na wewe. Na wewe ukiwa na watu wanakuzunguka pia, na wewe shtuka, mbona ananizunguka? Hata wananufaika na mimi. Mbona sababu ukiona duka linasifiwa, si ndo mfano wake. Maana mle mna vitu vya chee. Ah bana, mfanya biashara mzuri, maana wanamtia hasara. Ndio vizuri. Si anachukia vya dunia, anawapa bure. Ndio atampenda. Lakini akipanga bei ile apate faida, watu ile duka yule bana ana bei sana. Ndio kanuni. Kwa hiyo hata watu wanapata kuwalisha watu vitu vichafu. Anafanya nini? Anaporomosha bei. Mnapenda. Ndio kanuni ya Mtume. Unaelewa? Hii ni kanuni ya Mtume.
Sawa sawa.
Yaani nyinyi mnaamini kama anawapeni bure. Kumbe faida mnahamishia kwake. Mnampa au bwana vitu vyake bei rahisi tu. Kumbe anawapigeni. Ni kanuni hiyo. Kwa unafanya kama hauvitaki, unauza bei ya chini. Wanagombania kumbe umewapiga. Kwa hiyo ni mbinu ukiitumia pia unaweza ukapiga watu. Si ndio Mtume alivyo?
Sawa sawa.
Unaweza kutumia vibaya mafundisho ya Mtume. Kanuni ile ile. Wao si wanapenda vizuri fudhuriha. Basi vya bei rahisi kumbe feki. Na kwa kuwa ndivyo walivyoumbiwa wanajaa. Wakija kumbe feki. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha istayqadha ar-rajulu min nawmi min al-layli, atapoamka mtu usiku, wa aiqadha ahlahu, na akamuamsha mkewe, wa sallaya rak'ataini, wakaswali angalau hata rakaa mbili mume na mke, kutiba Minadhakirina Allah kathira wadhakirati, wote wale wanaandikwa katika daftari la wale watu wanamtaja sana Mwenyezi Mungu, wanaume kwa wanawake. Allahu wa rasuluhu a'lam.
Shukrani, jazakallah khair.